Unasikiliza His Report, na hii ni ripoti maalum.
Na tumaini ya kwamba msikilizaji, kwa takriban wiki tatu umefuatilia vyema kabisa ripoti maalum katika mazungumzo na aliyekuwa mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC Dr. Hellen Kijo Bisimba, ambapo bila shaka umeweza kufahamu mambo mbalimbali aliyopitia enzi za uongozi wake. Karibu hii leo tukasikilize taarifa zote muhimu tangu tulipoanza naye mazungumzo, yakiwemo masaibu mbalimbali ambayo yaliweza kumkuta mpaka kutaka kuhatarisha maisha yake. Moja ya changamoto kubwa aliyokutana nayo ni pamoja na baadhi ya watu kutompenda kutokana na shughuli alizokuwa akizifanya na kuzungumza ukweli na utetezi wa watu.
Mimi katika ubinafsi wangu kweli tumekutana na mambo mbalimbali. Kuna wakati kwa tunafuatilia shauri la wananchi waliovunjiwa nyumba zao na kufukuzwa katika maeneo yao huko Serengeti. Wakati tunafuatilia ile swala, nilipigiwa simu na mkuu wa wilaya ya Serengeti. Akaniambia, we mama, naona umetangaza vita.
Ilikuwa ni muda gani huo?
Hiyo kesi ilianza mwaka 2001. Mpaka sasa hivi ni kama haijakamilika kabisa, lakini tulipambana nayo. Nadhani wakati mkuu huyu ananipigia simu ni kwenye mwaka 2002, 2003, kwa sababu tulibidi kuiomba Tume ya Haki za Binadamu iende kule ikafanye uchunguzi, waanze kushughulikia. Kwa hiyo sasa tulipokuwa tunaendelea, huyu mkuu wa wilaya akaona kama vile namfuatilia, na aliniambia mimi katika ubinafsi wangu, akasema, wewe mama, naona umetangaza vita. Sasa mimi nikamjibu nikamwambia, natangaza vita na silaha ziko wapi na jeshi liko wapi? Mimi sijatangaza vita, mimi nachotaka tu watu wapate haki zao. Na kuna siku tulikuwa na maonesho kule Dodoma bungeni. Vijana wa kwangu walienda kule bungeni. Mmoja wa wabunge wakati huo nadhani alikuwa ni kama naibu spika kama sikosei, wakati huo akawaambia, mwambieni yule mama yenu simpendi sana.
Kuna wakati ili kudai haki za watu ilibidi wafanye maandamano.
Tukafunga barabara kwa muda wa saa nzima na nusu.
Wanaharakati
Wanaharakati tulienda tukakaa pale barabarani, ulikuwa mwaka 2012.
ilikuwa ni
Tukakaa pale katikati ya barabara kwenye zile taa za pale Selander, kabla kwenda Selander Bridge, zile taa kabla ya njia ya kwenda Muhimbili hivi, tukasimama pale tukafunga barabara.
Kalenda.
Kwa hiyo magari yakawa hayapiti, hayaendi wala hayarudi. Na tunashukuru kwamba hata askari polisi walituangalia, hawakutufanyia chochote mpaka saa 1:30 waandishi wa habari wameshakuja, tumeeleza kilio chetu tunachotaka. Ndio askari wakasema sasa mmeshasikika, tungewaomba muondoke, na tukaondoka. Na tunashukuru kwamba kesho yake waziri mkuu wakati ule Mizengo Pinda aliacha bunge kile kipindi cha maswali na majibu, maana ilikuwa siku ile Jumatano, kesho yake Alhamisi, akaja akaenda kuongea na madaktari Muhimbili. Kwa hiyo ilikuwa kuna wakati inabidi mfanye vitu kama hivyo ili ujumbe ufike na mambo yasawazike. Na baada ya pale kweli madaktari walirudi kazini, wakaelewana na serikali kwa kipindi kwamba watafanyiwa hivi na hivi, wakarudi kazini. Ingaji baadaye tena tukaja tukapata tatizo la mwenzao mmoja Dr. Ulimboka alivyofanyiwa vitendo viovu. Sasa hebu niambie, vitendo kama vile mtaviongelea kwa raha kweli?
Licha ya kufanya mambo mbalimbali, anasema hakuwa anaogopa jambo lolote.
Kwa hiyo sisi, mimi nilikuwa siogopi kwa kweli, kwa sababu sikuwa na sababu ya kuogopa. Na wakati mwingine kweli watu walikuwa wanakuogopesha. Nakumbuka mwaka ule wa 2001 palipotokea kule Zanzibar watu kuuawa kiasi ambacho wengine walikimbilia Shimoni Kenya. Tulitoa tamko kali dhidi ya matendo yale kwa serikali. Na kumbuka nilipata simu nyingi sana, mama, huogopi? Huogopi? Sema jamani, sasa kitu gani cha kuogopa? Tunachosema ni ukweli tu.
Kweli
Nchi yetu haipaswi kuwa na vitu kama vile. Hii nchi yetu tumezoea ni nchi ya amani. Hatujazoea kuona vitu kama hivyo, watu askari kuua. Unajua, hatukuzoea. Kwa hiyo watu saa nyingine wanakuogopea, watu wanakuogopesha. Mfano, kuna siku moja nilipata simu, simjui aliyenipigia, na ile namba yake iliandikwa private. Mtu akiniuliza, hivi Mama Bisimba, hujawahi kutishiwa? Nikasema
Au private number imekuja.
hujawahi kutishiwa? Nikasema kutishiwa kwa vipi? Yaani wewe hizo kazi unazofanya hamna wakati umepata vitisho.
Lakini je, kipi ambacho kilitaka kumkatisha maisha katika safari yake ya utetezi wa haki za binadamu?
Lilivyotugonga sisi, yeye la kwetu likapanda juu, likashuka chini, likabiringika, ndio likasimama miguu juu, matairi juu chini.
Ilikuwa tarehe 8 mwaka mwezi wa ngapi na mwaka gani?
Mwezi wa 11 mwaka 2015, tarehe 6 ndio niliambiwa hivyo, tarehe 8 ndio hiyo ajali ikatokea. Basi baada ile ajali, bahati nzuri Mungu alitunusuru, tulikuwa wanne kwenye gari. Mimi ndio niliumia sana kuliko wengine, kwamba mguu wangu ulivunjika vunjika sana sehemu za paja na mkono ulivunjika, na kiasi ambacho nililazwa Aga Khan kwa muda, nikapelekwa Moi na baadaye ilibidi nisafirishwe kwenda India kwa matibabu zaidi. Basi baada ya hapo nimerudi nikaendelea tuna kazi pamoja na hayo, ingawaje nikawa sasa nimekuwa dhaifu kidogo, mguu hautembei tena vizuri, kwa hiyo lakini kazi niliendelea na sauti ilibaki haikuharibika, kwa hiyo kuongea ni
Cha kushukuru. Bora ingekuziba mdomo lakini cha kushukuru sauti ikabaki pale pale.
sauti ilibaki, nikawa naendelea mpaka nikafikia kustaafu.
Hicho ndicho kilichompata mara baada ya kutokea ajali ambapo aliweza kupata majeraha makubwa. Dr. Hellen Kijo Bisimba bado yupo licha ya kustaafu, bila shaka ataendelea kuwa mtetezi wa Watanzania. Ndivyo ambavyo tunahitimisha mazungumzo kwenye ripoti maalum na mkurugenzi huyo mstaafu wa LHRC. Kikubwa msikilizaji, usikose kusikiliza hapo kesho ili kufahamu nani ambaye tutaanza naye safari ya mazungumzo kwenye ripoti maalum. Mimi ni Musa Khalidi.